Leo nipo katika soko kuu la Morogoro. Soko hili linajulikana kwa jina la Chifu Kingalu, na leo nimewatembelea wafanyabiashara wanaofanya biashara mbalimbali ikiwemo biashara ya vibubu. Kibubu ni neno la Kibantu ambalo linatumika na makabila mengi nchini Tanzania, wakiwa na maana ya kwamba ni visanduku vya kuhifadhia pesa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Visanduku hivi mkoani Morogoro vimekuwa ni visanduku adimu sana, hasa mara baada ya makampuni ya simu kuongeza tozo kwenye miamala. Watu wengi wameonekana kuvinunua vibubu hivi mpaka kupelekea vibubu hivi kuwa adimu mkoani Morogoro. Lakini pia watumiaji wa vibubu wamelalamika kuwa visanduku hivi vinawekwa bukula. Neno bukula maana yake ni kuiba pesa kwa njia za kishirikina. Sasa tumezungumza na wauzaji wa vibubu hivi kutaka kujua malalamiko ya wateja wao ni malalamiko sahihi. Mtazamaji wa Wasafi Media, na hapa nimekutana na moja kati ya wafanyabiashara wanaofanya biashara ya vibubu.
Kwa majina naitwa Pasco Yusufu, ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali hapa pamoja ikiwemo pamoja na vibubu.
Kumekuwa na uadimu mkubwa wa vibubu au visanduku vya kuhifadhia pesa. Unadhani sasa wewe kama mfanyabiashara wa vibubu hivi, visanduku hivi vya kuhifadhia pesa, unadhani ni kwa nini kumekuwa na uhaba mkubwa wa vibubu hivi?
Toka ongezeko la tozo ndipo pale ambapo biashara ilianza kuchanganya kidogo, kwa sababu mwanzo ilikuwa unaweza kuwa navyo vitano ukakaa navyo mwezi hadi miezi miwili, lakini toka ongezeko la tozo kwenye mitandao biashara imekuwa kiukweli, kwa sababu kwa wiki unaweza ukaviuza vitano, sita, saba. Hebu imagine toka kwa mwezi vitano hadi viwili hadi vitatu, lakini sasa hivi kwa wiki unaweza ukauza vitano, sita, saba, siku nyingine hadi 10. Kwa hiyo biashara imepanda, imeongezeka, soko limekuwa kubwa.
Vibubu nyinyi mnavichukua kwa shilingi ngapi na mnaviuza kwa shilingi ngapi?
Vibubu hatuvichukui kwa bei kubwa sana. Vibubu tunavichukua kwa shilingi 1000 hadi 1500. Tunaviuza 3000 hadi 4000.
3000 hadi 4000. Kumekuwa na malalamiko mengi ya wateja wenu kulalamika kuwa vibubu hivi vinakuwa na bukula wanavyokuwa wanaweka pesa zao kwa ajili ya kuvihifadhi kwa ajili ya baadaye, lakini wao wanasema kiasi ambacho wanakuwa wanakiweka kwenye vibubu hivi si kiasi sawa na kile ambacho wanakuwa wanakikuta. Wao wanasema wauzaji wengi wa vibubu mnaweka bukula. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hayo malalamiko binafsi mimi nimeyapata kwa baadhi ya wateja wangu, nimekutana na hayo malalamiko, lakini mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe nishawahi kumiliki kibubu. Nishawahi kumiliki kibubu na nishakuwa naweka hela kwenye kibubu, lakini the way nilivyokuwa na matarajio yangu na ninachokutana nacho nilikuwa sikubaliani nacho kwa 100%, lakini malalamiko nimeyasikia kwa mteja zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuongeza kuangalia watu waaminifu tunakovitoa, lakini kwa sisi kwetu hapa kikweli hamna hiyo kitu. Hapa kwetu sisi hamna hiyo kitu. Vibubu labda tunakovitoa
Wewe unavitoa wapi vibubu vyako unavyoviuza wapi?
kwa mafundi seremala. Mafundi seremala anampa oda na kuchongea da kwa wiki, anakuletea vibubu 20 au 10, unakaa navyo vikiisha unatoa oda tena nyingine. Sasa ila malalamiko tumeyasikia.
Unaamini kweli malalamiko haya yanaweza yakawa ni ya kweli?
Kwa jinsi ninavyoelewa ni imani za kishirikina. Ni imani za kishirikina, wenyewe wanaita bukula. Wanaita bukula. Wengi wanaamini kwamba wauzaji wanaweka bukula. Lakini ndugu mtangazaji, hata mimi nikwambie, mimi nilishakaa na kakaangu na kibubu, na nilishawahi kuwa namuibia hela kwenye kibubu bila yeye kujua. Yaani anaingiza hapo hapo, nafanya hivi natoa hela bila yeye kujua, na akija akifumua kuta kibubu ni kizima, hawezi kujua ni mimi moja kwa moja kwa sababu ni kizima. Kwa hiyo wateja wetu sisi tunawaambia biashara imekuwa, tunafurahi, lakini tunaomba waongeze umakini na sehemu wanakohifadhi vibubu vyao.
Bado nipo katika soko hili la Chifu Kingalu, soko ambalo lina wafanyabiashara wengi wakiwemo wafanyabiashara wanaofanya biashara ya kuuza vibubu.
Na hapa nimekutana na mama ambaye anafanya biashara zake katika soko hili, lakini pia anafanya biashara ya vibubu.
Zainabu Ismaili.
Biashara ya vibubu kwa sasa ikoje?
Nzuri, inapendwa na watu
Unadhani ni kwa nini kwa kipindi hiki vibubu biashara imechangamka sana ya vibubu?
kwa sababu inachangamka. Ukipata shilingi 200 umeweka, 500 umeweka. Mimi mwenyewe nilikuwa natumiaga vibubu, natumia vibubu mpaka nikija kuvunja hata 700,000 800,000 napata.
Kwa hiyo sasa hivi vibubu vimekuwa dili sana kuliko mabenki na simu.
Vinakuwa dili kwa sababu vote dili. Bila kusema vibubu sasa ubaya wake mmoja. Ukikiweka peupe kinabomolewa. Watu wanachukua wanaiba. Wewe unajua naweka hela nazihesabu, unaziandika kama naweka kiasi fulani, lakini siku ya hapo sasa uje ufungue unakuta hela hamna. Watu wanachukua kisu wanaingiza anabomoa, anachukua hela alafu anaziba tena upya.
Sawa sawa.
Ndio tatizo la kibubu la mbao.
Hujui. Kumekuwa na malalamiko ya wateja wa vibubu, wao wanasema wauzaji wa vibubu huwa wanaweka bukula kwenye vibubu. Nyinyi kama wauza vibubu mnasemaje kuhusu hilo?
Hilo swala mimi mwenyewe vile vile nilikuwa naambiwa, napewaga maswali kama haya. Nikiuliza mama, kiki kibubu hakina bukula? Manake zamani sokoni kabla tujavunja la zamani lile, kulikuwa na bibi moja jirani yangu katika ile soko alikuwa anauza vibubu. Unaona eh? Sasa akauza vibubu, kuna mbaba huyo akanunua kibubu kaenda nacho kaweka hela. Siku hapo anakuja kufungua hela hakuna. Kama hela zipo ziko kidogo, ikabidi amrudishie yule bibi, akaanza kumfokea. We bibi, mbona kibubu kilichonipa kibubu cha aina gani hiki kibubu? Mbona hela zangu mimi naweka kila siku na naandika. Leo nakuta hela hamna. Hivi vibubu vinabukula. Kuna mbabu alikuwa anaandika, alafu wengi walikuwa wanalalamika. Kama kweli si kweli sijui. Maana mimi nikinunua natengeneza watu wanatengeneza vibao vya chapati, vibao vya mbuzi, basi anakuja na vibubu analetea.
Wewe vibubu vyako unatengenezea wapi?
Mimi kwa fundi analetaga sijui anakokaa wapi, ila analetaga vibubu vizuri. Mimi kwa sababu mwenyewe nikiweka hela zangu nazikuta ziko salama.
Hebu wakaribishe wateja wako ambao wanatafuta vibubu, maana vibubu mtaani vimekuwa adimu sana. Sasa tumia fursa hii kuwakaribisha wateja wako kwamba vibubu vipo hapa.
Mimi nawakaribisha waje hapa kwenye soko la Kingalu, kwenye eneo la Kaloleni. Vibubu mimi nakuwa navyo. Siku mbili hizi vibubu sina, lakini fundi wangu ananitengenezea.
Vibubu vyako vya uhakika mama, vina bukula?
Mimi nakwambia vibubu vyangu vya uhakika kwa sababu mimi mwenyewe naweka, alafu ni kibubu hicho sasa unapokuwa nacho kama mimi mwenyewe mtumiaji. Nilikuwa nakifungia hapa hapa kazini kwangu kimoja hapo. Kingine nakiweka nyumbani alafu naweka kabatini. Kwenye kabati langu la nguo. Vina uhakika vibubu vyangu, vina uhakika kwa kweli.
Wakija waulizie nini?
Waulizie kwa Zainabu, yule bi mkubwa yule ambaye siku nyingi sokoni hapa.
Zainabu Mkongwe.
Zainabu mkongwe huyu. Bibi sasa hivi kashakuwa bibi.
Nafikiri vibubu vimekuwa na biashara kubwa sana, vinatoka mara kwa mara kutokana na biashara za watozo wa kodi kupanda katika mitandao. Maana wateja wengi sana tunapata vibubu na bado wanazidi kuweka oda ya vibubu, ndio maana vibubu vimekuwepo havikai muda wote sokoni hapa. Hata ukiulizia masoko wote karibia wafanya biashara wauza vibubu na bao za mbuzi wengine wote vibubu vimekuwa vinatoka sana, tofauti na biashara nyingine yoyote. Sasa kwa sasa hivi kwa sisi tunauza vitu vidogo vidogo hapa sokoni.
Wewe vibubu vyako waga unavinunua wapi?
Vibubu mimi na vinunua kwa mtengenezaji ambaye namwekea oda na naletea kwa bei ya jumla.
Kibubu kimoja unakinunuaje?
Kibubu kimoja nikakinunua 1000, nikakiuza mpaka 2500, 3000.
Watumiaji wa vibubu wamekuwa na malalamiko ya kwamba wauzaji wa vibubu wanaweka bukula kwenye vibubu vyao. Kwa kuna wakati ambapo pesa wanazokuwa wameziweka kwenye vibubu wakija kufungua wanakuta ni pesa pungufu. Hili lina ukweli gani?
Hilo jambo kwa zamani hapo ndani ya miaka miwili likopo kidogo lina ukweli, ila kwa sasa hivi kwa sababu sisi tunaweka oda, tunaongea na watengenezaji wa vibubu, na hilo swala kwa sasa hivi yani limepungua, yani sio sana. Ila kama ukienda kununua kibubu kiolela olela tu sehemu ambapo tu wewe unaenda tu kwa mtengenezaji na kuuzia, unaweza ukakutana na mambo kama hayo. Ila kwa sababu sisi tunafanya biashara, tunaweka oda vibubu ambapo tunajuana na wafanya biashara wanaotuuzia. Kwa maana hiyo mambo kama hayo yani yamepungua.
Kwa hiyo wewe kibubu chako ni kibubu cha uhakika, cha kuaminika.
Kibubu changu cha uhakika cha kuaminika, ndio maana hapa muda wote ukija yani vimeisha, na hapa tupu nimeweka oda, ila na bado mwenye tupu nimewekewa oda. Kuna watu bado wanahitaji vibubu.
Vibubu. Au unagandamiza sana? Ndio unaofanya ndio. Unaangalia angalia kwenye nani? Kwa hapa 100.
Zaidi.
Bwana, hii ni Wasafi.
Mtazamaji wa Wasafi, tumelazimika kufika kiwandani kabisa wanakotengeneza vibubu. Fundi yupo kwenye maandalizi ya kuendelea kutengeneza vitu vyake, na moja kati ya vitu ambavyo vinaandaliwa sehemu hizi ni vibubu,
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Mtala, ni fundi ambaye anajishughulisha na shughuli za useremala. Mimi kama fundi hatushughuliki na vibubu tu hapa ndugu yangu. Kuna shughuli nyingi kama unavyoona hapa. Kuna vitanda, kuna viti, kuna makabati, sofa, kadha wa kadha.
vitanda, sofa. Safi sana.
Shaelewana.
Kumekuwa na uhaba sana wa vibubu mtaani. Watu wanaulizia vibubu, vibubu, vibubu vimekuwa ni bidhaa adimu sana mtaani. Kwanza nyinyi kama mafundi, oda ya kutengeneza vibubu kwa sasa hivi ikoje?
Mimi nadhani kuhusu masuala ya vibubu, mimi nahisi imechangia sana masuala ya nanilia kupanda kwa nanili kwa hizi nini hizi. Kwa hizi tozo za nini mitandao hiyo. Kwa maana sasa hivi vibubu vinatumika kwa wingi sana. Lakini yote kwa yote sisi hapa vibubu hatuoi kwa oda. Tunatengeneza, tunaweka tu sehemu, wanafika wateja wanavichukua.
Biashara sasa hivi ikoje?
Biashara kama unavyoona hivi mjomba.
Kufa kufaana.
Biashara kwa kufaana, biashara muda wote masaa 24. Kwa kibubu kinatoka 2000, 4000, 5000. Issues zinaenda kama hivyo.
Wateja wengi wa vibubu wameanza kulalamika kwamba mafundi au wauzaji wa vibubu huwa wanaweka bukula ndani ya vibubu. Kwenu nyinyi hili mlishai kupewa malalamiko, na kama ni malalamiko ni ya namna gani?
Kwa upande wetu sisi hapa masuala bukula sio ni nini, si hatunaga hapa kabisa. Na hajawahi kutokea mteja hata mmoja akafika akalalamikia swala kama hilo. Kwa sababu sisi vitu kama hivyo hatuvizingatii kiukweli.
Mtaani kwenu ulishai kusikia watu wanalalamika kwamba kwenye vibubu waga kunawekwa bukula?
Mimi nishakusikia kwa sababu tunajua mafundi wako aina nyingi, wengine ndo
Kwa jina naitwa Omari Hussein Tandika, ni fundi hapa roundabout ya SUA Morogoro. Natengeneza vibubu, biashara inaenda vizuri, biashara inaenda vizuri kutokana na wateja sasa hizi wamekuwa ni wengi na sisi biashara yetu inaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na unadhani ni kwa nini biashara ya vibubu kwa awamu hii imepanda kidogo, imekuwa na mzunguko mkubwa?
Kutokana na mabadiliko ya mfumo wa kuhusu kwenye mitandao. Kwa hiyo na sisi biashara ya vibubu nayo imekuwa kubwa, tunakuwa tunauza vibubu vyetu tofauti tofauti.
Watumiaji wengi wa vibubu wamelalamika ya kwamba vibubu vingi vinavyotengenezwa na mafundi huwa vinawekwa bukula kwa ajili ya kuchukua au kuiba pesa ambazo wao wanakuwa wamezihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwenu nyinyi hili swala likoje?
Kwa sisi changamoto hiyo hatujakutana naye, lakini kwa kuwa kibubu hichi unatengeneza, unaambia bwana subiri hapa. Unakitengeneza ndani ya muda koo, anakiondoka nacho. Kwa hiyo anakuwa na matumaini ya 100% kwamba hakuna chochote kilichoweka. Ila kama hivi kingine hivi kilichokuja kimekaa, ukija mwanafunzi anabeba, lakini kuna mwingine akija asema mimi sitaki. Nigongee hapa hapa nasubiri. Umeona? Kwa hiyo anaambia subiri hapo. Chukua mbao, chukua nini, unakatakata, unagonga, unamwambia hichi hapa. Anaondoka nacho, analizika kabisa. Wenyewe wanavyosema kwamba anakuta akiweka hela kama laki, anakuta 90,000 au anakuta 80,000. Kwa hiyo kiukweli kama fundi na wewe biashara yako lazima ikuumize kwamba unaona kama tayari soko inakuja inapungua na uaminifu unakuwa hakuna.
Na unadhani kamchezo wako wanaowacheza ni watu wa namna gani?
Hao ni wazee wa miaka mingi hao, lakini kwa sasa hivi watu wa biashara hizo zimekuwa ngumu sana. Zimekuwa ngumu sana.
Wazee ndo wanacheza hiyo mchezo.
Kwa sababu mzee huwa afikiri kesho, lakini kijana kama mimi lazima nifikirie kesho. Kama nafanya biashara na mtu nafikiria kesho. Na ndio maana hata kwenye oda ukimpa fundi akishafikia umri mzee hawezi tena kutengeneza vitanda, anaenda kutengeneza vigoda. Hata sisi wenyewe ufundi tuna muda wetu. Ukifikia stage fulani huwezi kuungana huko, umefungua kibanda chako unatengeneza vigoda, vistuli,
Ushauri wako kwa mafundi ambao si waaminifu, wanatumia vibubu kujipatia fedha kwa namna ambayo si sawa, ni upi kama fundi?
Sasa kikweli wasifanye hivyo kama kweli wao wameamua kujizatiti kufanya ufundi wa kibiashara.
Yeah, naitwa Frank Tembo kutoka Morogoro Town, roundabout ya SUA. Kwa masuala ya vibubu, vibubu nilikuwa natumia yeah, ila sometime kuna wengine, baadhi ya mafundi wengine kweli wanafanya mtindo huo, wanaweka vitu, ukiweka hela mwisho wa siku unakuja unapanga plani ambayo unaweka hela humu ndani ya kibubu, mwezi ujao nitanunua kitu fulani au nitarajia kufanya kitu fulani, kwa sababu wengine hatuwezi kutunza au kucheza ile michezo, lazima tuweke hela kwenye kibubu. Kwa hiyo tunafanya hivyo kitu ambao ni kusevu hela, yani kuweka matumizi. Baadhi ya mafundi wengine wanafanya hivyo vitu, wanaweka dawa, ukiweka hela unashangaa umeweka 10,000, ukija kuvunja hapo hapo unashangaa unakuta 5,000, 3,000. Kwa hiyo unashangaa hela zimeenda wapi? Kumbe wamefanya mtindo huo. Kwa hiyo zinayayuka ni ghafla, moyo huwezi ukashangaa, unashangaa kwa nini.
Zinayayuka.
Kwa hivyo ni mafundi wengine jinsi wanavyofanya, ila wengine ni waaminifu, wengine ndio hivyo, ni magumashi magumashi tu.